الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Sifatu Ibadi Rahman للشيخ الفاضل عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Katika kikao kilichopita tulianza na utangulizi, kisha tukazungumzia sifa ya kwanza katika sifa za waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tulitaja kuwa sifa hizi za waja wema alizoziorodhesha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala zimetajwa katika mwisho wa suratul Furqan. Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza kusema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hii ikawa ndio sifa ya kwanza, na leo biidhnillahi ta'ala tutaingia katika asifatu athania, sifa ya pili ya waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao Allah amewaita ni ibadur rahman, akawanasibisha kwa kuwatukuza waja wake hawa kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Asifatu thaniya muhafadhatuhum ala as-salah, la siyama qiyam al-layl. Sifa ya pili ni kudumu kwao katika ibada ya sala kwa ujumla na katika ibada za sunna hudumu kusimama kisimamo cha usiku. Qala azza wa jalla walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale wanaokesha kwa ajili ya Mola wao kwa kusujudu na kusimama. Qala Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala ومن صفات عباد الرحمن الظاهرة محافظتهم على أداء الصلاة التي هي أعظم الأعمال البدنية فرضا ونفلا. Katika sifa za waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ambayo iko wazi ni kudumu kwao katika kutekeleza sala, sala ambayo ndiyo amal iliyotukufu na kubwa katika amali za kiwiliwili cha mwanadamu, fardhan wa naflan. Na hii ni ibada ya faradhi kama vile ibada za sala za sunna. Pia utawakuta waja hawa ni wenye kudumu katika ibada ya sala ya faradhi na sunna, la siyama salat al-layl, haswa haswa kisimamo cha usiku. Bimaana wao hutekeleza sala ya faradhi na pia hutekeleza sala za sunna, na katika sala za sunna sala ambazo watilia ihtimam zaidi katika kuzitekeleza ni swala ya sunna ya usiku, qiyamul layl. فإنها سنة مؤكدة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قيام الليل ni sunna iliyokokotezwa na kuhimizwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza sana ibada hii, ibada ambayo wengi kati yetu sisi leo tumeigura na kuiwacha, Kisimamo cha usiku. Wajaa fi fadli almuhafadhati alaiha ahadithu adida, na zimekuja ahadith nyingi katika kueleza fadhila ya mtu kudumu katika kisimamo cha usiku. Walihadha jaa at-tansisu alaiha fi al-ayati as-sabiqa annaha min sifati ibad ar-rahman, na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataja hiki kisimamo cha usiku kuwa ni katika sifa za waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma warada fi fadli qiyam al-layl, katika dalili zilizokuja kueleza fadhila ya qiyam al-layl, ya mtu kusimama usiku, qauluhu sallallahu alayhi wasallam afdalu as-salati ba'da al-fariidha salatu al-layl. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sala iliyo bora kabisa baada ya swala ya faradhi ni kisimamo cha usiku. Na hii pengine wengi wetu tusikiliza saa hii, lakini katika akili yazunguka na kusema kweli nitaweza mimi? Mbali na mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani huwa ni sahali, bimaana watu waswali tarawih ambao ndio qiyamul layl kwa jamaa, lakini miezi mingine huwa mtu yuswali peke yake. Wengi katika watu hujiuliza, kweli mimi nitaweza kuswali qiyamul layl? Kwa kweli kila mmoja wetu aweza kuswali qiyamul layl, na ukifahamu hapa ndio utajua kuwa waweza, hata ikiwa usingizi wako ni mzito. Asema mwanzo tutaeleza hadithi hapa, kisha tutaeleza kwa njia gani ambayo mtu aweza kuswali kila siku qiyamul layl bila ya kukosa. Katika fadhila za hii swala ya usiku, sema waqala sallallahu alaihi wasallam alaikum biqiyamil layl. Mtume sallama asisitiza sema, na wahusieni mshikamane na kisimamo cha usiku. Fa innahu da'bu salihin qablakum, ndio mwenendo waliokuwa nao wale wema wa kabla yenu. Watu wema kabla yenu walikuwa wakishikamana na qiyamul layl. Wa huwa qurbatun ila rabbikum, na swala hii ya usiku mja hujikaribisha na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa makfaratun lisayiat, na ni sababu ya kusamehewa madhambi. Qiyamul layl ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi. Wa manhatun lilithmi, na swala ya usiku hakika ni yenye kumkataza mtu kutokamana na madhambi. Mtu akiwa ni mwenye kusimama kisimamo cha usiku, basi huyu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa yuko mbali na maasi na madhambi, maadamu wasimama kisimamo cha usiku. Wa amma waqtu qiyam al-layl, sasa hapa ndio tupasikilize vizuri. Kuna baadhi yetu watajizungumzia nafsi zetu na kusema kuwa nani anayeweza alale kisha amke saa 9 za usiku kwa mfano, ama saa 10 afanye ibada. Ili jambo ni nadra sana, haswa katika hali ya watu wanavyoishi. Utakuta watu waishi mchana mzima yuko katika mbio za kutafuta maisha, usiku akirudi nyumbani huwa amechoka, akilala yalla yalla atamka salat al-fajr, asali salat al-fajr ma'a al-jamaa. Alhamdulillah, huyo amesonga pakubwa, ameswali salat al-fajr na jamaa. Lakini kisimamo cha usiku wengi huona kuna uzito ndani yake. Lakini tufahamu wakati wa qiyam al-layl. Qala wa amma waqtu qiyam al-layl fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad qama min al-layl kullihi. Mtume sallama amewahi kusimama katika usiku katika nyakati zote. Fakana yusalli fi awwal al-layl, ashawahi kuwa akiswali katika mwanzo wa usiku, kama vile sasa hivi tukiswali tarawih baada ya salati al-isha moja kwa moja tuswali nini? Qiyam al-layl. Kwa huu ni wakati pia wa qiyam al-layl. Kwa hiyo kwa wale ambao kwa wao ni uzito kuamka mwisho wa usiku, pia wana nafasi ya mwanzo wa usiku, na sio wajibu wala sio lazima kwa mtu kuwa qiyamul layl aswali rakaa 11.
Ama zaidi ya hapo la. Ule uwezo wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum. Walqasda alqasda tablughu. Mtume sallama ametuelekeza katika kuanza katika ibada pole pole mpaka utafikia katika kuwa na uwezo wa kufanya zaidi. Kwa hivyo huwezi kusimama usiku mzima, afwan, huwezi kusimama rakaa 11 kwa mfano, swali rakaa 2 tu na moja ya witr, kisha nenda kalale. Wewe umefanya qiyamul layl rakaa 2 na moja uswali ya witr ya kutosheleza kuwa wewe tayari ushaanza kusimama qiyamul layl. Ukipata uzoefu ongeza tena 2. Udumu katika kile kichache unachoweza kukifanya, udumu, uendelee nacho. Kisha umeweza mwanzo wa usiku polepole, ukishazoea utakuta kuwa biidhnillahi taala baadaye kwa ule utamu wa ibada nafsi yako ikishaonja, waweza kuendelea na kusimama mpaka mwisho wa usiku, na litakuwa ni jambo lilozoeleka. Kwa wale ambao wataka kusimama mwisho wa usiku, kuna umuhimu hapa kuzingatia jambo la kulala mapema. Unapomaliza salata al-isha mubasharatan, rudi nyumbani kalale. Utakuta kuwa yale masaa utakayolala yatosheleza kabisa kwa wewe kusimama mwisho wa usiku. Waweza kupata masaa 6, masaa 7, kisha ukaamka ukasali, na wala haitakutatiza katika shughuli zako za mchana. Kwa hiyo Mtume sallama aliwahi kusimama katika nyakati zote za usiku, mwanzo wa usiku, wa fi awsati al-layl, pia Mtume sallama ashawahi kusimama katikati ya usiku, bimaana mwanzo na katikati pia ashawahi kusimama. Wa fi akhir al-layl, kadhalika ashawahi kusimama mwisho wa usiku. Thumma istaqarra qiyamuhu fi akhir al-layl 'inda as-sahar, kisha Mtume sallam yaliyobakia katika maisha yake akawa akiswali qiyam al-layl katika wakati wa mwisho kabla ya kupambauka kwa alfajiri. Ingawa yajuzu kusimama mwanzo wa usiku, katikati ya usiku na mwisho wa usiku. Thumma istaqarra qiyamuhu fi akhir al-layl 'inda as-sahar alladhi huwa afdalu waqtin li salati al-layl. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam likastakiri jambo lake na kutulizana katika kuswali mwisho wa usiku, kwa sababu ukiangalia utakuta kuwa wakati wa mwisho wa usiku ni bora zaidi kuliko wakati wa mwanzo wa usiku. Yani bimaana kila kukisonga mbele ule usiku, ule ubora wake wawa zaidi, na usiku wa mwisho kabla alfajiri ndiyo mbora wakati ule kuliko wakati wa mwanzo. Fa innahu waqtu nuzuli rabbil alamin ila as-samai ad-dunya kama thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ndiyo wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika mbingu ya kwanza, mbingu ya kwanza iliyoko juu ya dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir. Hushuka Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, hushuka kwa dhati yake kila usiku katika mbingu hii ya dunia, unapobakia katika usiku thuluthi ya mwisho. Yaqulu, kisha husema kuwaambia waja wake, man yad'uni faastajiba lahu, ni nani anayeniomba nimuitikie maombi yake? Allah subhanahu wa ta'ala atoa yani jambo hili, akupatia wewe nafasi, omba ukitakacho. Ni nani anayetaka jambo lake aniombe, nitamkubalia maombi yake. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mweza wa kila kitu akwambia maneno haya, kuna jambo lako lolote niombe, nitakupa. Man yasaluni fa'utiyahu, nani aniomba nimpe sasa hivi, au nimpe kile anachokitaka. So ule ndio wakati wake. Nani anayeniomba chochote nimpe. Man yastaghfiruni faaghfir lahu, ni nani anayeniomba maghfira nimsamehe madhambi yake. Ndiyo wakati wake huu. Ndio maana ikawa wakati wake huu ni mbora zaidi Kuliko ule wa mwanzo wa usiku, kwa sababu kuna hii fadhila kubwa aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amwekea wazi mja wake nafasi ya kumwomba anachokitaka, amkubalie maombi yake. Fayambaghi likulli 'abdin nasihin li nafsihi an yahrisa ala an yakuna lahu hadhun min salati al-layl. Kwa hivyo yampasa kila mja ambaye ajitakia kheri nafsi yake awe atakuwa na pupa ya kuwa na sehemu katika swala ya usiku. Na hakuna raha kama mwezi wa Ramadhani ikiwa umeshika kasi ya kuanza kuswali swala ya usiku, kisha baada ya Ramadhani ukaunganisha. Usiseme leo Eid, leo acha mpumzike, na siku ya pili utasema wanaanza sita, acha mpumzike, na siku ya tatu utasema leo ninachoka, acha mpumzike. Mwisho utawacha mpaka Ramadhani nyingine, ikiwa Allah atakufikisha, ndio utaona tena salatul layl. Kwa kabla haujaingiwa na uvivu, uwe utafuatilia msimamo ule ule ulioanza nao katika mwezi wa Ramadhani. Mambo mingi sana katika ibada waweza kuanza nao katika mwezi wa Ramadhani ikawa ni sahali kwako mwaka mzima. Hata suala la saumu za sunna, kuna watu hawawezi kufunga sunna, ni uzito sana kwa wao kufunga sunna. Lakini siri iko ni kuwa ikiingia mwezi wa Ramadhani, ukishazoea ile saumu, ikiisha Ramadhani tu ingia moja kwa moja katika ibada za sunna za saumu, utaweza kuendelea biidhnillah. Bimaana leo umekula Eid, sio? Siku ya pili anza kufunga sita. Funga sita, fuatiliza siku sita ikiwa waweza. Si lazima kufuatiliza, lakini ukifuatiliza bora, ili ujizoezeshe zaidi. Ukizimaliza zile sita, anza Ijumaa tatu ya kwanza ikija funga, Alhamisi ya kwanza ikija funga. Ukipita mwezi wa Shawwal biidhnillahi ta'ala, utaendelea hivyo hivyo mpaka Ramadhani nyingine Allah akikupa uhai ifike, utaendelea na somo. Kadhalika qiyamul layl, sasa hivi Ramadhani umeanza, endelea, kisha Ramadhani endelea na ibada nyingi ambazo wazifanya kama kusoma Quran. Isiwe Qurani itafungwa mwezi wa Ramadhani unapoisha ndio ukawa huisomi tena, la, ndio kasi sasa ichukulie kuanzia mwezi wa Ramadhani na miezi mingine, uweke nafasi ya kukipa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala macho yako ukisome. فينبغي لكل عبد ناصح لنفسه أن يحرص على أن يكون له حظ من صلاة الليل ولو بركعات قليلة لينال هذا الفضل الكبير. حتى كما كركعة chache ili upate hii fadhila kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio lazima uwe umehifadhi Qur'an yote ndio uweze kuswali qiyamul layl. La, Mtume sallama alisimama qiyamul layl na aya moja peke yake, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Mtume sallama akairejelea hii aya moja peke yake katika swala yake yote ya qiyamul layl, hii aya moja peke yake ikariri. Kwa hivyo usifikirie kuwa qiyamul layl ili ni swali lazima nimehifadhi Qur'an. La, kile kichache ulichokihifadhi soma, ndio uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa, fanya ibada pole pole utazoea. Nimeweza kuswali qiyamul layl na qul huwallahu ahad, qul a'udhu bil falaq kwa mfano, lakini si mmeswali, utakuwa sawa na yule ambaye kuswali kabisa? Hamko sawa. Ndio uwezo wangu, nitaanza hivi. Basi ni kheri, bora usiwache, endelea na udumu katika lile jambo ili uingie kuwa ni katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wema aliyewasifu na kusema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Ibn Abbas radhiyallahu anhu mathur anhu asema man salla ba'da al-isha rak'atayn faqad qama lillahi sujadan wa qiyama, au faqad bata lillahi sujadan wa qiyama. Yule anayeswali baada ya isha hata rakaa mbili peke yake, huyu aingia katika hii aya. Rakaa mbili tu, waziona nchache, lakini ni fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha huwa sha'nu ibad arrahman ma'a salati al-layl. Hivi ndivyo ilivyo jambo la waja wa Allah wema na swala ya usiku, ta'abbudan wa munajatan wa khudu'an wa khushu'an lillahi subhanahu wa ta'ala fi sujudihim wa ruku'ihim wa qiyamihim.
Wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuzungumza na Mola wao wakati ule na kunyenyekea kwa Mola wao na kuwa na khushu' kwa ajili ya Allah, kumsujudia, kurukuu na kusimama. فإذا كانت هذه حالهم في صلاة الليل التي لم يفترضها الله عز وجل عليهم، فكيف شأنهم مع الصلوات الخمس المكتوبات التي هي أعظم أركان الدين بعد الشهادتين؟ Ikiwa hii ndiyo hali yao hawa waja na kisimamo cha usiku ambacho Allah hakuwafaradhishia na wasimama usiku, itakuwaje hali yao na swala za faradhi tano? Bila shaka, kwa kuwa hii ni nguzo bora na nguzo tukufu zaidi baada ya shahada mbili, watakuwa na ihtimam zaidi na swala zao za faradhi. La shakka annahum alaiha ashaddu hirsan wa muhafadhatan, hakuna shaka kuwa watakuwa na pupa zaidi na swala za faradhi na kudumu zaidi katika swala za faradhi. Na hapa ndiyo tutafahamu lile jambo wanalozungumza wanawavyuoni kuwa swala za sunna za hifadhi swala ya faradhi. Bimaana ikiwa utakuwa ni mwenye kuswali swala za sunna, qiyamul layl, as-sunan rawatib na nyinginezo, hizi swala itakuwa ni sababu ya kukuhifadhia wewe ukamilifu wa swala zako za faradhi. Kuna baadhi ya watu haswali sunna yeye kabisa kabisa, hataki kusikia sunna yeye kabisa, akwambia mimi naswali faradhi basi. Sasa sheitan akija kwa mtu kama huyu, moja kwa moja yuingia kwenye nini? Kwenye faradhi yake, moja kwa moja afika kwenye faradhi yake. Lakini ikiwa kuna swala za sunna biidhnillahi taala yawa ni hifadhi kwake yeye, yamuhifadhia swala zake za faradhi. Na ndio ukaona siku ya kiyama watu watakapokuwa wakihesabiwa swala zao, ikiwa kuna upungufu, Allah subhanahu wa ta'ala atasema nini? Undhuru hal li abdi minan nawafil, mja wangu ana swala za sunna, mjalize katika huo upungufu uliokuwa hapo. Sasa wale wanaosema kuwa sunna si muhimu, hebu tupime katika mizani. Kwa mfano, mja swala zake za faradhi zina upungufu, ashaambiwa kuwa muangalieni, ikiwa kuna sunna jalizeni. Tuseme hakuna sunna, zitakuwa na upungufu? Hazina upungufu? Zina upungufu faradhi, sio? Aweza kuadhibiwa ama hawezi? Aweza kuadhibiwa kwa upungufu aliokuwa nao katika nini? Katika faradhi. Kwa hivyo kumbe huenda mtu akaadhibiwa kwa kuacha sunna. Yawezekana mtu akaadhibiwa kwa kuiwacha sunna ikiwa faradhi yake itakuwa na nini? Na upungufu. Kwa hivyo mtu asiiwache swala za sunna, somo za sunna, funga, swali. Huwezi kujua ni kitu gani ambacho biidhnillahi taala itakuwa ni sababu ya wewe kupata rehma za Allah azza wa jalla. Kwa hivyo sifa ya pili katika sifa za waja wema wa Allah, muhafadhatuhum ala sala, kudumu kwao katika kuzihifadhi zile swala zao, haswa haswa qiyamul layl, kudumu katika kusimama kisimamo cha usiku. Nitasimamia hapo insha Allah biidhnillahi taala. Kikao kitakachokuja tutazungumzia as-sifatu thalitha, sifa ya tatu katika orodha ya sifa alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala za hawa waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wa nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.